Serikali ya Jamhuri ya Muungano ndiyo imetuwezesha kabisa kuhakikisha kwamba tumepata wanachama wa CAF, na naamini wataendelea na jitihada hiyo hiyo ambayo wameendeleza kwa miaka 30 iliyopita kuhakikisha tunapata wanachama wa FIFA. Na kwa namna inavyokuwa na masharti ya FIFA tayari, ili uwe mwanachama wa FIFA basi ni lazima uwe mwanachama katika taifa lako lile la unalotokea. Na sisi tayari tumekuwa wanachama wa taifa la mpira wa miguu wa Afrika, kwa hivyo hakutakuwa na vikwazo vikubwa sana katika kuingia FIFA. Tuna diaspora wengi sana nje ya Tanzania, nje ya Zanzibar, diaspora ni wengi sana nje ya Afrika. Kwa hivyo wote sasa hivi wamepata fursa, na wamepata fursa sasa hivi kujenga timu ya pili ya Tanzania. Kwa hivyo ukiacha Tanzania bara kwa timu ya taifa, tutakuwa na Tanzania Zanzibar kwa timu ya taifa. Kwa hivyo wachezaji wa Zanzibar watasajiliwa Zanzibar na wachezaji wa Tanzania bara watasajiliwa. Kwa hivyo wigo utakuwa umeongezeka na vipaji vitazidi kuonekana kwamba vipo kwa wingi kama vinavyoonekana huko nje vinavyong'ara sasa hivi kina Mbwana Samatta na wenzao. Kwa hivyo utaonekana na vingine Zanzibar ambavyo vimejificha, utaifa ulikuwa umedidimia, haukuwa wazi. Taratibu tutapewa na taratibu zipo, tumepewa, katiba za CAF zipo, katiba za Zanzibar zipo, katiba za TFF zipo. Kwa hivyo tutashirikiana kwa mujibu wa katiba zilivyo na zinavyoonyesha. Katiba ziko wazi na zitafuatwa zile katiba. Tutaeleza kwa sababu utaratibu tumetakiwa tuupate baadaye kidogo. Juzi ulikuwa mkutano ulikuwa na mada ya kupata wanachama, kwa hivyo kinachoendelea zaidi tutakuwa tutapewa na taarifa zake zilivyo. Lakini sisi Zanzibar tuko tayari. Nataka nikuthibitishie tuko tayari. Kama tuambiwe tushiriki mashindano mwaka huu tutashiriki, tukiambiwa tushiriki mwakani tutashiriki. Bahati nzuri ilikuwa tumepata wanachama, ratiba imetoka, kwa hivyo tutasubiri maelekezo zaidi ya CAF yanavyoendelea. Sisi wakati wetu umepita. Tulitamani wakati kama huu uwe kwetu sisi. Sisi tulicheza mpira, tulikata miguu, lakini tulikuwa tunacheza mpira kwa upendo. Tulikuwa tunaiona mipira ilikuwa ikachezwa na watu wa Tukuyu Star, tulikuwa tunaziona Pamba zilivyokuwa zikacheza mpira, Majimaji za Songea, African Sports za Tanga na Zanzibar zilikuweko kina Small Simba, kulikuwa na Kikwajuni na Miembeni, zilicheza mpira kwa ari. Kwa hivyo sasa hivi Zanzibar imepata manufaa kucheza mpira wakati wa neema. Kwa hivyo watumie neema iliyokuwepo tu katika kucheza mpira wao.
Tumepokea kwa furaha sana. Kama unavyojua, Zanzibar imekuwa ikifanya jitihada za kuwa mwanachama wa CAF na FIFA kwa muda mrefu sana, toka miaka ya 70, toka enzi za Mzee Maamri. Kwa hiyo ni jambo ambalo sasa tunashukuru kwamba limefikia hatima yake. Sasa Zanzibar ni mwanachama kamili wa CAF. Kwa hiyo hatua inayofuata, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni, ili mwanachama wa FIFA lazima uwe mwanachama wa Confederation. Kwa hiyo hatua inayofuata tunaipigania sasa Zanzibar iwe mwanachama kamili wa FIFA, na hilo zoezi linaanza mara moja.